Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi. Hatutaendelea kupika samaki na mafuta mzee. Kuna watu wanafaa wapigwe viboko waende nyumbani.
Wataje.
Na kwa hii blood based government, wengine wanajiita youth leader, wanafaa waende nyumbani. Saizi Kibaki aliwapea nusu mkate, tukasema kuna better tomorrow. Uhuru Kenyatta akawapea slices, tukasema kuna better tomorrow. Saizi Ruto amewapea buffalo mzima, hatusemi kuna better tomorrow. Juu sasa tumeona uongozi wenyu venye iko. Mlipewa treasury, saizi economy imekuwa ngumu. Mkapewa mining, saizi bado hakuna kitu inasaidia Kenya. Mimi nataka kuambia hivi, uongozi baya, maisha mbaya. Alafu tukienda kwa hii maneno ya parties, mimi nataka kusema hivi, nimesikia Waluhya wakisimama hapa wakisema ABCD. Mimi nataka kuambia hivi, nyinyi watu wa Western mtafute gari yenu, acheni kupanda gari za wenyewe. ODM imetoka kule Kisumu ikaingia Luhyaland, hamna chama. Saa hizi mnasema sijui chama Gachagua iko na masikio sijui, na mnasema na nyinyi wenyewe hamna chama. Kule Ukambani tuko na Wiper, tunaweza simama nayo. Nyinyi watu wa Western mwache kudandia vyama za wenyewe, mkuwe na chama yenu na muunganike, tutengeneze
Strike huku kawa
Mimi hakuna mtu anaweza nilima strike.
uongozi wa kesho.
eh?
Gachagua kutengeneza chama si vibaya, ako na haki ya kutengeneza chama yake, hata aite punda
Hakuna mtu anaweza nilima strike. YouTube peke yake, sio mtu.
Uko sure?
aite paka, hiyo ni haki yake ya kutengeneza chama,
Mtu hawezi nifanyia mchezo. Lakini hiyo iliisha, si hao watu walifukuzwa, si waoni hapo.
ako na haki yake ya kutengeneza chama.
Kwanza kuna boys anaitwa Digital 254 News anajua kapuka.
So wakati sasa mnasema Gachagua, oh, Gachagua ile, hiyo ni haki yake ya kikatiba. Gachagua akitaka kuwa rais, akitaka kuwa deputy
Lakini Mutembe wako jibate.
Eh, hao wanaendanga huko siku hizi.
sijui nini, hiyo ni haki yake bado. Alafu nikiingilia hii maneno ya Gachagua, nataka niende kule kwa
Hmm?
Mbona usiende?
Kalonzo. Mimi ni supporter wa Kalonzo hapa Jacaranda. Lakini nataka kuambia Kalonzo Musyoka, kura asitafuti kwa hoteli.
Mimi najipanga polepole. Najipanga polepole.
Hatutaendelea kukaa opposition sisi kama Wakamba.
Sawa. Usha monetize channel.
Hapana. Juu saa hizi venye unaendelea
Ha?
Umemonetize channel?
kujikwaa, tunaona tunaenda opposition tena. Na sisi Wakamba wanataka tukue president.
Mbona huku monetize wewe?
Hai, mimi niko na channel tatu saa
Na venye unatembea Kalonzo, tunaona tunaendelea kukua kule opposition.
Unafanya politics ama analysis?
Kalonzo, style up.
Nini?
Mimi ni supporter wako, lakini leo hii nakwambia style up.
Entertainment.
entertainment alafu podcast. Ah, hivyo
Hauzunguki kila mahali. Wewe unasema kura za Ukambani ziko set.
So podcast una discuss nini?
like trends tu, general trends.
Si hata Eric Gachagua mwenye anaongea kule anasikiza watu wa Mount Kenya. Lakini wewe Ukambani kule Ukambani Kalonzo ni aibu kubwa.
Kwanza mimi naishi hadi Thika na yangu naishi Roysambu.
Na wewe unataka kuwa president.
Oh, huko ni mbali.
Alafu jela iko sawa, watu wengi wapelekwe Manyani ama Kiambu wafanye.
Wewe si utanitumia hiyo ya podcast nione venye unaifanya.
Hiyo iko sawa.
Ah, sawa.
Jela iko sawa.
Ah, mimi nilibaiki.
Alafu nataka kuongelea mambo ya Peter Salasya.
Oh, hiyo iko sawa.
Hii Kenya hatutaishi na bunduki. Kuna clear way ya kusummon mtu.
Hiyo trends ikishika, ikishika
Eh, ni hivyo.
Mtu ukimsimamisha kwa barabara akose kusimama, bado ako na haki yake, unaweza msummon.
unakaa tu kwa nyumba, hakuna kutoka tena. Mera.
Sikupiga gari yake risasi. Hapana, hapa kuna Wakenya wengi wako na pistol. Bado ataanza kushoot shoot ovyo ovyo. Juu hiyo tabia yenye iko, tunajua wenye wako kwa serikali ni watu wa kurusha mawe na wa kung'oa reli. Mna expect hizo vitu zapotea? Hapana. Hii Kenya lazima tukue na heshima kwa kila mtu. Maisha ya kila mtu ni ya maana. Hata huyu governor wa deputy governor wa Homa Bay, maisha yake ni ya maana. Kama mtu amekosea, kuna clear channels ya kumsummon. Kama mtu alafu nikimalizia, mimi nataka kuambia hivi, kuna vitu sija react. Niliona William Samoei Ruto alifanya match fixing, akachukua IEBC. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, hata akuwe chairman, Rejo akuwe commissioner, akuwe member, Charlene, wewe bado ni one term. Alafu watu wa Freemason, tumejua kule kwa shetani hakuna pesa. Mrudie Mungu. Asanteni sana.
Ah, nikipea huyu akitoka.
Kwa majina Kamau wa Kisumu. Kwanza nikianza, nataka nianze na viongozi wetu. Viongozi wetu wanakuwa abducted, wanajiabduct wao wenyewe kwa sababu ya mileage.
Hmm?
Juu ukiona vizuri Peter Salasya before ashikwe alisha post ameshikwa. Unaona? Yeye bado ako kwa gari yake ashaweka mtandao ameshikwa na anajipeleka wapi? Huko. Sasa hivi viongozi wanapanga deal na maaskari wapige gari zao risasi.
Yes.
Sijuzi mliona Gachagua alilaunch party yake.
Yes.
Wapi mtu wewe umewahi ona mtu anapiga bunduki na watu wanaangalia hiyo bunduki? Gachagua anachukua watu wapige bunduki mali yako ndio party yake ijulikana Kenya.
So sasa hivi viongozi wamekuwa wakichezea watu tu, hii mchezo paka na panya. Unajilaunch party yako wewe mwenyewe, unaleta goons wako wewe mwenyewe, unawapea bunduki wewe mwenyewe, wanapiga bunduki na kuchanua watu, bunduki ikipigwa watu wakimbie, watu walishajua ni deal. Bunduki inapigwa watu wanaangalia. Wewe uliona nani alikimbia mwenye bunduki ilikuwa inapigwa? Hakuna mwenye alikimbia. Ni ile tu Gachagua alikuwa anataka party yake ijulikane Kenya mzima. Juu hiyo bunduki haingepigwa, hakuna mwenye angejua sasa hii kuna party ya wapi? Ya DCP.
Desperate Common Party.
Ukienda kwa hii Salasya, nani wewe mwenyewe Salasya anaweza toa pesa wapi ya kukampeni ya kusimama rais?
Ruto ndiye amempea pesa.
Salasya mwenyewe kwani amesimama MP mara ngapi? Na si alikuwa mtu mwenye alikuwa mkulima. Mkulima two term MP, ushapanda juu ya gari unataka president. One term MP, sorry. One term MP. Hujamaliza hata miaka 5. Uko na gari yenye rais anafaa kukuwa nayo. Tena una campaign unaenda Isiolo unataka rais. One term president.
MP.
Sawa. Ukienda kwa hii ya Matiang'i. Bwana mimi niwaambie, hamjui kinaendelea hapa. Huyu Gachagua mwenye mnaona na hao watu wa mlima ndio wanasponsor wakina Matiang'i, wanasponsor wakina Salasya, ndio ikifika 2027 waungane wakiwa wapi? Pamoja. Wewe ukijiuliza, Salasya president, one term MP, na kuna gari yenye president anafaa kukimbia nayo, alafu jamaa ako kwa gari yake anavuta bangi kwa gari yake ndiye ashikwe na bangi, alafu anapost amekuwa abducted. Sisi wajinga hii Kenya. Mr. Speaker, nikimalizia juu wakati, kulingana kwa security, watu sasa hivi wanalia security ililetwa hapa. Tukiona pale Homa Bay, deputy governor analia ati maisha yake iko hatarini, ameongeza nini? Bodyguard. Mimi nataka kuambia waheshimiwa, hii maneno ya kuweka bodyguard yenye hujui mtu ni nani. Kwani Raila alikuwa mjinga wakati Raila amezika bodyguard yenye ilianza na baba yake mwenye alikuwa mzee, alijua, yani hata Raila alijua bodyguard yake hizi piga mtu, lakini juu ashajua siri yako huwezi mfanya nini, huwezi mtoa. Si Raila amekufa, huyo bodyguard amekufa akiwa na Raila, juu ashajua kila kitu yako, details. Hii ya Ong'ondo Were yenye alikufa hapa, unauliwa na bodyguard wawili wako na bunduki nyuma, driver ako na bunduki mbele, bunduki tatu, na mtu mmoja anapiga risasi tano. Mimi naona haya mabodyguard wafungwe tu. Hiyo ni evidence ya kwanza. Mbona wako fire back? Watu watatu unalia nini?
Bodyguard walilia.
Unalia kwa gari na kuna bunduki. Mbona ukuwe bodyguard ya mtu? Nyinyi wawili, nyinyi ni security, mko nyuma na bunduki. Driver kuna bunduki mbele, bunduki tatu. Alafu mtu mmoja anakuja juu ya pikipiki, anasimamisha pikipiki, anapiga risasi ngapi? Risasi tano. Alafu bodyguard analia, unalia mama yako nyuma. Ukiwa na bodyguard, wewe weka bodyguard ambaye umetrust. Usiokote tu mtu ati mtu ni sijui anatoka kwa mama yako huku nini nini, juu ya pesa umekonewa unaweka mtu. Tumeona leo deputy wa governor ameongeza bodyguard. Ah, bodyguard ambao umeongeza, kama uamini au ndio watakumaliza. Kama wewe ni mtu loyal, trust bodyguard yako. Na ukishamwambia siri yako, leo unaenda kulala kwa huyu mama, leo unaenda kufanya kwa hii. Na tafadhali mi naambia waheshimiwa, usiweke bodyguard juu unaona watu wanaweka bodyguard. Niliona Gachagua alikuwa anataka bodyguard ya Obinna, so niliona Gachagua aliona security ya Obinna. Gachagua akaambia Obinna, usinipe huyu bodyguard. Wewe Gachagua, hizi bodyguard mnachukua tu mnakota okota. Mtamaliza nyinyi kivinya. Asante sana Mr. Speaker. God bless you.
Haya, na uangalie saa. Najua bunge masaa